Nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya Tembo, baadhi ya wakazi wa mkoa wa Iringa wameipongeza serikali kwa jitihada zake za kukabiliana na vitendo vya ujangili, huku wakitaka kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya athari za kiuchumi na kimazingira zinazosababishwa na vitendo hivyo. Wakizungumza katika mahojiano na TBC, wananchi hao wamesema mnyama tembo ana umuhimu katika kukuza sekta ya utalii na kuongeza pato la taifa. Taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Tembo ni miongoni mwa wanyama watano wakubwa kwenye hifadhi za taifa hapa nchini, akikadiriwa kuwa na uzito wa kati ya tani 2 hadi 7 kulingana na umri. Pamoja na umbile lake kuwa kivutio, tembo huyu maskini anaponzwa na meno yake na hivyo maisha yake kuwa hatarini. Wananchi wanajua hatari anayoipitia tembo na kuona haja ya ushirikiano kati ya wananchi, serikali na wadau wa hifadhi kumlinda tembo asipotee.
Hivyo ningependa kuwakumbusha ngazi ya serikali katika sekta ya utalii waongeze ubunifu pamoja na uangalizi wa hali ya juu, kwa maana tunaona tunapata hasara ya kupoteza tembo kwanza.
Kwa hiyo cha msingi nilikuwa naishauri sana serikali iongeze ulinzi kwenye hifadhi zetu za nani pamoja na wananchi. Kwa hiyo tushirikiane kwa ujumla kuwalinda tembo wetu kwa ajili.
Afisa utalii wa shirika la hifadhi za taifa wa kanda nyanda za juu kusini TANAPA, Risala Kabongo, anasema kwa ushirikiano ulioanza kuonyeshwa na wananchi kuna matumaini kuwa tembo atapona.
Tumo miongoni mwetu sisi Watanzania, kwa maana wanaofanya hiyo kazi ni wajomba zetu, ni babu zetu, ni kaka zetu. Kwa hiyo naamini kama sisi Watanzania tutakuwa wazalendo katika kumuenzi huyu mnyama na kumuhifadhi, basi hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kujitokeza na kuweza kumtokomeza mnyama huyu.
Hata hivyo, pamoja na kuwa kivutio cha utalii, tembo amekuwa ni kichocheo cha kuhifadhi mazingira kwa faida ya wanyama wengine, kama afisa wa TANAPA anavyoeleza.
Tembo ni mnyama ambaye anategemewa sana na wanyama wengine, kwa maana tembo anaweza kubadilisha uoto wa asili wa namna moja kwenda namna nyingine. Amekuwa akiwasaidia pia wanyama wengine wadogo kwenye ule mtiririko mzima wa namna ya kujipatia chakula. Kwa mfano, tembo anaweza kufika maeneo ambayo yana vichaka vikubwa, akaweza kuvisambaratisha vile vichaka na kuweza kuwafanya wanyama wadogo kupata chakula kwa urahisi.
Hifadhi ya Taifa ya Ruaha pekee inakadiriwa kuwa na tembo zaidi ya 20,000, ambapo hivi sasa serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeweka ulinzi maalum wa vifaa vya kielektroniki vinavyosaidia kumlinda tembo dhidi ya ujangili. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.